Shariff Nassir, mbunge wa Mvita na mgombeaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa, kaunti 001. Maswali ni mengi kutoka kaunti hiyo ya Mombasa, lakini vile vile katika maeneo mbalimbali humu nchini nitakuwa nayarusha mubashara kwake. Na mheshimiwa, bila shaka ni fahari na shani kubwa kuwa nawe hapa katika meza hii ya KigodaChako.
Asante sana.
Waswahili wanasema akikalia kigoda mtii. Na tusende mbali, nataka tuanze kwa clip hii, maanake kumekuwa na matatizo makubwa, kumekuwa na tafsiri nyingi. Mark Ndome, kama naweza kupata kumekuwa na mjadala na tafsiri nyingi sana kuhusiana na hayo yote, lakini kikubwa zaidi ni hiyo part ya
Mregeshe historia. Actually, wacha nielezee exactly what transpired. Katika ile siku kulikuwa kuna vijana ambao walirusha chupa ilikuwa imejaa mchanga ndani yake. Mi niliweza kuikwepa, lakini ikawa karibu sana kuweza kumpiga party leader wetu. Unfortunate incident. Hata baadhi ya wale vijana ambao kwamba walifanya fujo ile tumewasamehe na tunataka kuganga yajayo. Lakini pale hasira zangu kibinadamu, Hassan Ali Joho alikuwa anajaribu kuniambia ya kuwatuliza kwa sababu nimepitia kama haya na nakuambia kuwatuliza. Ukiangalia hii clip, Junet ni mtu ambaye kwamba nimeishi naye, nimesoma naye, nimekaa naye miaka 3 katika shule. Tumesoma shule moja, boarding school. Then after that tukaserve in parliament pamoja.
Kwa ni mtani wako wa muda mrefu.
Tunafanya exactly, ni mtu ambaye kwamba tunataniana kwa muda mrefu sana. Coincidentally, kitu ambacho kwamba watu, yani hii jamaa walioitengeza hii na wapatia kongole, walijaribu kwelikweli, maanake walipick the right angles. Kulikuwa kuna kamera ambayo kwamba kazi yake ilikuwa ni just to kunilenga mimi. But tuliingia kwa mkutano na gari moja na Junet. Tukitoka tumetoka na gari moja na Junet. Ukiangalia the other angles of these clips, seated behind there alikuwa kuna Fatma Gedi, kuna Mishi, kuna Babu Owino, pale pale nilipokuwa nimekaa mimi. Unaona Mishi yuko pale, there was Fatma Gedi na baadhi ya wajumbe wengine. And one thing you will realize is that what Junet was doing, hata hapa pia he was smiling when he was doing this. Alifanya utani and pengine utani uliweza kupita katika wakati nyuso zangu na naona Babu Owino yule pale. So pengine katika ile action ya kuweza kufanya vile, it was construed to be different. But ukweli wa maneno, niliingia ndani ya gari moja mimi na Junet.
Kwa hiyo hili halikuwa tendo la dharau na kukudhalilisha.
La, lilionekana hivyo and it was very very unfortunate. Ya kwa hata mimi pia lao ingelikuwa si mimi yale mambo yalikuwa yanafanyika vile, ningelikuwa nimelichukulia ni hivyo. Na kisha pia at the same time ukumbuke ya kwa ilibidi nijizuie sana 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 sana, kwa sababu lao ninge react pale.
Kabla ya kuelewa kwamba Junet ni mtani wangu na labda ameweza kufanya hivi kwa sababu tunataniana, ulihisi kwamba bwana amenidharau kiasi gani?
La, actually that was not even what was on my head. Kitu ambacho kwamba kilikuwa kwenye kichwa changu pale ilikuwa ni ya kuwa kuna vijana upande huu wetu na wao walikuwa wanataka kufanya fujo upande huu mwingine, sifa zingekuwa zinaharibika. Hata hiyo ya nini ilikuwa the list of the issues katika kichwa changu.
Tuache hayo, tayari ameshapita.
Lakini hata yeye mwenyewe siku ile hii video ikisambaa, simu ya kwanza alinipigia ni yeye, kwa sababu alipigiwa simu nyingi sana.
Ikisambaa alikupigia.
Na akanipigia yeye simu akaniambia, "I think it is important tuweze
Kutoa kauli hiyo. Pengine tuache hapo.
kutoa kauli."
Kuna wasiwasi kwamba mheshimiwa, wengi wanahoji Abdulswamad huyu ni mtu, ni mwanasiasa wa kujisimamia haswa katika mbio hizi za ugavana, au tunaweza kusema kipindi cha kwanza cha ugavana wa Abdulswamad ni sawa na kipindi cha tatu cha Joho? Wewe ni mradi wa Joho.
Mimi ni mradi wa watu na nachukua jopo hilo, nachukua wadhifa huo, nachukua ile title hiyo kwa kifua, kwa mapana na marefu. Mfumo wa serikali utakaokuwa chini yetu sisi utakuwa ni tofauti kubwa sana. The system of government as well will be totally different. Njia ambayo kwamba tunataka kufanya sisi itakuwa ni tofauti. I think miaka 10 Hassan Ali Joho amekuwa gavana wa jiji la Mombasa. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Na nasema hivi nashukuru kwa sababu leo naweza kuwa na sura ya kuweza kusema kauli hii. Sijawahi hata siku moja kuwa ni mpokeaji biashara yoyote katika kaunti.
Lakini si hayo tu, kuna wale ambao wanahisi kwamba loyalty yako, utiifu wako kwa Joho ndio umekupa uungaji mkono wake.
Tumekuwa na tofauti zetu. Tumekuwa na tofauti zetu kwanza mara kadhaa hata baadhi ya waliokuwa wapinzani wangu walijaribu kuchukua kauli ile niloizungumza katika hali ya tofauti zetu, kujaribu kugeuza yale maneno. Nimekuwa katika mstari wa mbele nikimwambia ya kuwa ni lazima watu tusikubali mambo ya madrainage, majumba yanajengwa bila mpangilio, watu wanatoa mitaro katika pipe ambazo kwamba zinafaa kuwa mabomba ya maji chafu yanaingia katika storm water, mahali ambapo kwamba maji ya mvua yanafaa kuingia, inaharibu afya. Nimezungumza mambo haya katika muhadhara, si kando na yeye, mbele yake, na nikamwambia kwa ni lazima
Lakini unaweza kusema mheshimiwa, bila kutafuna maneno, kwa kiwango fulani umekuwa mtiifu kwa Joho. Maanake
la siasa yangu
tuliona yaliyomfanyikia Senator Hassan Omar wakati walipokuwa wandani na walipoanza kushindana mambo yaka wewe watu wanahisi kwamba utiifu wako kwa kiasi fulani umesaidia.
mimi kwanza la si mimi utiifu wangu kwanza ni kwa watu.
Na hakuna makosa ya mtu kuwa mtiifu, ieleweke hivyo.
Utiifu wangu wa kwanza ni kwa watu. Nidhamu yangu ni kwa watu. Huwezi kuniona mimi ya kuwa niko na kwa bahati mbaya vyombo vya habari vinachukua mtu ambaye ana kauli lafdha ya matusi ya kejeli, ndiye ambaye kwamba huyu ndio anaye you know, huyu ndio mimi. Afadhali ukali wangu, afadhali afya yangu, afadhali uwezo wangu niweze kuutumia kwa kuhudumikia watu. Ukiniona mimi nimekuwa mkali katika majukwaa, ukiniona nimekuwa mkali katika sekta tofauti tofauti, ndani ya bunge, nje ya bunge, ni kwa sababu ya kuwatetea watu. Huwezi kuniona mimi nianze tu, yani kazi yangu tu mimi ni kuanza kutusi, kutusi, kutusi. Kwanza tuauona huo mwenendo unaendelea sasa hivi. Katika lugha ya Kiingereza unasema clout chasing. Unajaribu ile
Kutafuta umaarufu na mambo kama hayo.
kutafuta umaarufu kwa kuwa wewe kazi zako ni kutusi, kukejeli na masala kama hayo.
Kwa hiyo unachomwambia mtazamaji na hasatan mkazi wa Mombasa kwamba wewe ni mwanasiasa unayejisimamia na haufuati upepo kama bendera kama wanavyosema wengine.
Ikiwa tumekuwa katika chama kimoja ndio sababu, basi then yes, I am guilty. Kwa sababu mimi ni mtiifu, ni a loyal member of ODM. Hassan Ali Joho is a deputy party leader katika chama cha ODM. At no given time hajawahi hata siku moja na kuinuka na kusema ya kwa huyu ndio atakayefaa mpaka baada ya nomination zangu. Na hizi system of nominations zilivyokuwa zinatumiwa pia, umaarufu wangu kupitia kwa polling ile ambayo kwamba iliweza kufanywa ndio ikasababisha party leader wetu akae chini.
Akakupa tiketi.
La sikunipatia tikiti, tikiti nilipatiwa na watu kwa sababu ya umaarufu wangu.
Lao ingelikuwa si maarufu ningepatiwa wapi tikiti?
Wacha tutoke hapo, maanake kuna hili swala la kuna uhusiano mkubwa kati ya yale yaliyofanyika katika wewe kupata tiketi ya chama cha ODM, lakini vile vile kwa Mheshimiwa Shahbal kujiondoa katika kinyang'anyiro. Kuna fununu kule nje kwamba mulijiunga na mkamzidi na kumshurutisha Mheshimiwa Shahbal kuachana na ari yake ya ugavana. Kuna ukweli wowote
La, wacha nikuelezee kitu ambacho kwamba kilitokea. Tuliitwa mkutano wa kwanza. Baada ya kuitwa mkutano wa kwanza, tukaelezewa mpaka kuna board namna hii, na naambiwa kila mmoja, wewe bana, hesabu zako vile zinavyokwenda ni hivi na hivi na hivi. Kampuni moja imekutolea hesabu zako, uko hivi, huyu uko hivi, huyu uko hivi. Pakaleta lawama, tukasema ya kuwa lazima patoke na hesabu nyingine, zikatolewa na hesabu nyingine ambapo kwamba pia ilikuwa inaonekana umaarufu kila mmoja, kila mmoja ambaye kwamba alikuwa yuko pale, si Abdulswamad Sharif Nassir peke yake, wagombeanaji wa ugavana, useneta na ubunge, sote tukafika pale, na women rep pia vile vile. Baada ya pale ikawa sasa ni lazima mwelekeo uweze kukubalika itakuwa ni vipi. Na ukumbuke ya kuwa ni sheria ya chama cha ODM ambao katika nchi exactly.
kwamba nomination ifanyike katika taratibu 1 2 3 4? Asante.
Sasa baada ya pale tukaweza kuitwa na aliyetuita was kinara wa chama, party leader wetu. Akaja pale na akaja na bahasha yenye figa ni hivi na hivi na hivi, na akakaa chini kidogo, tukakubaliana.
Na mkakubaliana nyote.
Ilikuwa ni siku ya Ramadhani, tukakubaliana, tukapigana pambaja, tukapeana mkono, tukaambiana ya kuwa yale ambayo kwamba yalopita tuweke kando, na kisha pia si hivyo tu, na tukakubaliana ya kuwa ni lazima tuweze kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu nia na malengo ni watu wa Mombasa.
Tuweke kando. Kuweza kunufaika na huduma bora. Asante sana. Shikilia pumzi hiyo hiyo tupate mapumziko mafupi. Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama KigodaChako ndani ya NTV siku ya Jumatatu. Tunazungumza na mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir ambaye vile vile ni mwaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya 001, kaunti ya Mombasa, kupitia chama cha ODM chini ya mwavuli wa Azimio la Umoja One Kenya. Usiende mbali, maswali yako yaendelee kuja, tukirudi tutaendelea na mazungumzo haya.
Like every mom, you want the best for your child.
Happy birthday.
You feed her mind and nurture her body. And you understand there are times you have to let her pick herself up when she falls. You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love.
199, 200. Here it is. The treasure is down there. Well, start digging. Quicker, dig quicker. Here, drink a Red Bull. That's better. Can you see it? How much is there? Hello? Have you found the treasure? Hello? Hello?
Red Bull gives you wings.
Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum.
By Garnier. Naturally.
We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Ladies, what is most important to you when buying lotion? Smoothness, scent, glow. Today, we are testing an expensive body lotion versus an affordable one. Ungenunua gani? Why pay more? Get great quality at an affordable price. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion.
Naitwa James Mtembei, nashukuru nikisema ya kwamba Abdulswamad, unajua Kongowea ni kaunti ya Mombasa.
Watu wamechomewa sokoni, dhuluma iko nyingi mahali pale sana. Hao na yeye ni MP na nyuma yake ako na governor yule aliyemo Joho. Yeye asaidii lolote, hajawahi ongea, lakini takataka zimejaa ndani ya soko Kongowea. Labda atuambie ni kitu gani anakuja kufanya yenye Joho hajafanya. Hiyo ndio swali yangu.
Jina langu mimi ni Abdul Malik Mohamed. Swali ambao tunaweza kumuuliza governor ni ata improve education wise vipi, na atatuangalia upande wa mabarabara vipi, kwa sababu barabara zetu jam zimezidi na zimekuwa ndogo sasa.
Joseph Karisa, na mimi ni mfanyikazi wa hapa. Atatutua vipi mambo ya ardhi? Maanake amekuwa hapa for 10 years na hakushika, hakuchukua hata shamba mmoja akalima akalitengeneza. Sasa kama ni miaka 10 iliyofika na hakufanya, atafanya nini? Kama ana chochote cha kufanya atuambie, lakini tushajua kwamba mambo ya mashamba ndo donda kuu hapa Pwani.
Mimi naitwa Gasheru Joseph, ni mkaaji hapa Mombasa. Upande wa biashara, ana mpango gani kuhusu wanafanya biashara? Kwa sababu tunaumia sana, mimi kama mwanabiashara.
Naitwa Helen, mkaaji wa Mombasa. Kitu yenye nimeona hapa yenye tungependa tufanyie usafi. Barabara zingine zimetengenezwa but maji ikikuja yanasimama. Sasa hiyo uchafu ndio tunataka, tungependa atutengenezee kama atutengenezee si wananchi.
No, mheshimiwa.
Tuanze moja kwa moja, sio?
Bila shaka.
Kwanza amezungumza habari ya Kongowea sokoni, yule ndugu yangu pengine hakufahamu Kongowea sokoni ilipochomeka kabla hata hiki kinyang'ariko cha ugavana, katika watu wa kwanza waliofika katika ile soko na kuweza kusaidia alikuwa ni mimi Abdulswamad Sharif Nassir. Siku ya Jumamosi iliyopita, kabla hata sijajua kuwa kuna maswali haya yataweza kuja, nimekuwa katika soko ya Kongowea. Nimesikia yale matatizo, nimezunguka na nikazungumza na wale wachuuzi walio katika ile soko, shida ambazo kwamba zilikuwa ziko pale, na kuna mambo mengine utasubiri kwa ugavana, kuna mambo mengine lazima uyatatue pale kwa pale. La kwanza lilikuwa ni kuhusiana na stima. Stima kwa sababu ya mita kwengine ilikuwa imechelewa kulipwa, Kenya Power walikuwa wamekata. Nimechukua jukumu langu na nikahakikisha nimepiga simu Kenya Power, nikaambia mimi nina imani ya kuwa baada ya Agosti nitakuwa ndio gavana wa jiji la Mombasa. Chukueni kauli yangu, regesheni stima, watu wasiweze kuteseka. Hivi tunavyozungumza, katika maeneo kadhaa yaliyoko katika Mvita tuliweka mambo ya CCTV, na nilipofika pale watu wa Kongowea sokoni wameniuliza masala hayo. Hivi tunavyozungumza tayari kumekwenda watu leo asubuhi kuangalia mpangilio wa kuweka hizi CCTV, na hizi kwanza hata si fedha za serikali, ni fedha ambazo kwamba tunazungumza na baadhi ya marafiki wa hazina, sisi wenyewe tuweze kujaribu kuimarisha usalama. Na ndugu yetu mwingine amezungumza habari ya elimu. Ni jambo ambalo kwamba pengine binadamu hukumiwa kwa kauli, kisha kauli yake kuangaliwa ya kuwa ni ya kweli ama ni ya uongo kupitia historia. Mimi nimeacha ubunge katika eneo la Mvita, hivi tunavyozungumza, katika shule 10 bora zilizoko katika Mvita, katika Mombasa nzima, 7 zinatoka Mvita. Katika shule 10 bora zaidi katika Mombasa, 7 zinatoka eneo la Mvita. Katika hizo 10 tena, top 4, zile 4 bora zaidi zinatoka kutoka kwa eneo la Mvita. Ukiangalia ile enrollment rate, yani watoto wanaokwenda kusoma ni chini ya asilimia 70, yani takriban asilimia 70 ndio wanakwenda shule. Kwa hivyo takriban asilimia 30 watoto katika Mombasa hawaendi. Lakini sasa ukiangalia katika Mvita peke yake enrollment rate yetu ni 98%.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba ukipata nafasi hii ya ugavana utapanua huo wigo.
Ni hukumu kwa yale ambayo nimeweza kuyafanya, yalikuwa ni majukumu yangu. Amezungumza habari ya mambo ya elimu pia vile vile. Katika hali ya pita pita ndipo tulipoweza kukomboa mambo tutakayoweza katika hii manifesto yetu. Ya kwanza tumesema kwa hakuna mtoto ataenda katika shule akiwa na njaa. Haya tena ninayoyazungumza sio mambo ambayo ni ya kufikiria ya elfu lela ulela. Haya mambo ninayozungumza kwa muda wa miaka 12 watahiniwa wote walikuwa katika maeneo ya Mvita, na mwaka jana Ni watahiniwa wote waliokuwa katika Mombasa nzima tuliwafanyia feeding program kupitia kwa marafiki, kwa jamaa na sisi wenye mfukoni mwetu. Nikapiga hesabu zangu kama tuliweza kuyafanya haya na hatujakuwa gavana. ECD, watoto wa ECD tunataka masala ya lishe isiwe ni sababu ya watoto kutoweza kusoma.
Sitaki tumalize haya mahojiano, maanake tuna dakika kama 2 au 3 hivi kabla ya kuzungumzia swala muhimu na sugu la bandari. Kumekuwa na vuta nikuvute kuhusiana na wale wanasema wakichaguliwa watarudisha shughuli zote za bandari Mombasa. Kauli yako kuhusiana na swala hili la bandari kwanza.
Waache uongo, waache uongo. Tena nasema bila ya kuwa tena pepesa jicho ama nini, waache uongo, kwa sababu nitakwambia kwa nini.
Wewe huwezi kufanya hivyo.
Hata nyinyi wanahabari pia mna maripota ambao walikuwa wako katika bunge, tena maripota wenu wanajua wazi kila siku. Nikitoa kwanza, kulikuwa kuna miswada, kuna sheria, kuna mambo ambayo kwamba yalikuwa ni ya maswali, kuna ya kutaka kupata tathmini, ripoti kutoka kwa wizara. Yote haya aliyoyafanya, aliyoweka sahihi yake ni mmoja ambaye anazungumza na wewe sasa hivi, anaitwa Abdulswamad Sharif Nassir. Cha kusikitisha roho ni kwa hao wenye wanajiita kwa wao ndo watakuwa ni wakombozi, ndio baadhi katika mstari wa mbele. Wacha hawa ambao walikuwa hawako tukipigana vita hivi ndani ya bunge, tukipeleka miswada haya, sheria hizi. Yule ambaye kwamba alopeleka mswada katika bunge kuweka amendment katika Kenya Merchant Shipping Act ya kuwa bandari ya Mombasa haifai kubinafsishwa ni Abdulswamad Sharif Nassir.
Kwa wewe ukiingia kama gavana, una uwezo wa kurudisha hali ya mambo?
Kwanza mimi ndio nikiomba kura lazima niombe na kura ya party leader wangu, kwa sababu siku ya Right Honorable Raila Amolo Odinga akiwa tunampatia kigongo ya kwa yeye ndo atakuwa ni mgombea wa kiti cha ODM pale katika uwanja wa Kasarani, na video hizo munazo.
Tuje katika hilo. Wewe ukichaguliwa utarudisha bandari ya Mombasa?
Kando sio masala tena, nisikize tuweze kuelewana. Hii ndio kauli yangu mimi na ndio msimamo ambao ni wa Raila Amolo Odinga. Bandari ya Mombasa mimi nilipokuwa nikipigania, sipiganii tu hivi hivi kiholela holela ya kuwa napigania kwa sababu ya kusimama katika majukwaa. Nimepigania kisheria, tulishinda sheria. Ripoti yangu ya mwisho mimi kama mbunge, wacha kusema habari ya mambo ya ESGR ambayo kwamba imeleta athari, ndio maana haya mambo ya bandari kuweza kupelekwa services interland. Mimi nimeweka sheria haswa nikahakikisha bunge zima limeidhinisha. Nimekaa katika bunge mpaka saa 4 za usiku ya kwa aliyeweka ile sahihi achukuliwe hatua atiwe ndani.
Kwamba
Achukuliwe hatua atiwe ndani. Mimi sio kukaa katika majukwaa, sio kazi yangu.
Kwa maneno mengine unasemaje?
Kazi yangu mimi sikuajiriwa.
Kwa maneno mengine ya mtazamaji wa Mombasa ambaye amepoteza nafasi, amepoteza biashara, ameathirika kwa njia moja kuhusiana na bandari, kiujumla unachosema ni nini?
Tuna siku takriban 40. Baada ya hizi siku 40, mkataba na kauli ya Raila Amolo Odinga tukishirikiana pamoja, ni kwa wewe kama gavana, mimi panapo majaliwa nikiwa huko kama rais, sote tumekuwa na msimamo ule ule mmoja ya kwa bandari. Kwanza hatusemi tu huduma ziregee, lakini kaunti ya Mombasa, watu wa Mombasa wanafaa kuwa na hisa katika ile bandari. Kama vile ndugu zetu wale ambao wako na national parks, kila mtalii akiweza kuingia, ni wa Kenya ni wa nje, ana hisa fulani anaweza kupata. Wale ndugu zetu wengine wenye milima ya chumvi, ndugu wenye kahawa, na ni haki yao, Mwenyezi Mungu kawajalia. Hivi sasa hivi tunavyozungumza, katiba ya Kenya, Ports, Ferries and Harbours are a devolved function. Hatupiganii, tumepita na ile sekta ya kupigania ati eti tunataka ati services zirudi.
Kwa hiyo labda
Hizo ni kwanza. Pili,
lakini tumalize, maanake muda wetu umekwisha. Kimsingi ni kwamba ikiwa hilo litafanyika chini ya uongozi wako, na maana kwamba utafunga shughuli pale Naivasha?
sio masala ya kufunga shughuli Naivasha wala kokote katika Kenya hii. Wacheni tuwe na biashara huru. Ikiwa wewe umeleta mzigo wako unataka kuupeleka Naivasha, unataka kuupeleka Kitale, unataka kuupeleka Kitui, unataka kupeleka Garissa, ni huru yako.
This is the spirit of democracy and the multipartyism. This is what Raila Amolo Odinga ameweza kupigania. Sio tukae hapa ndugu zetu, unajua ndugu zetu
Nimekupoteza kidogo hapo. Nimekupoteza kwa sababu mtazamaji anataka kusikia kwamba mimi nitarudisha bandari Mombasa na nitafunga Naivasha.
mimi kazi yangu si kuumiza wengine. Wakati kule kunaendelea, lakini kwengine kusiweze kutudhulumu sisi. Hatuna, sikia tena nikwambie, na hii ni kauli yangu nataka iweze kuieleweka.
Tuifunge.
Hatuna roho zile za kinyonga kama ndugu zetu wengine. Tena mimi nasema hapa katika National TV hapa, wakati nilipelekwa mswada wangu katika bunge, Rigathi Gachagua alikuwa ni wa kwanza kuweza kutupinga na kusema ya kuwa ni lazima yale mambo yaweze kuwafaidi wale ambao kwamba ni wa maeneo mengine.
Asante. Asante.
Sisi hatuna roho chafu, hatuna roho chafu. Wao wapate, lakini sisi musitudhuru.
Tutatafuta muda mwingine tuzungumzie, manake maswali yalikuwa ni mengi sana.
Nasikitika ya kuwa kuna ndugu zetu
Tuna swala zima la KEMSA, manake ulikuwa na uchunguzi, ulikuwa unaongoza kamati ile ambayo ilifanya uchunguzi wa KEMSA, mpaka leo hatujasikia chochote.
na
Lakini hayo ni siku nyingine, muda umetuishia, hatuwezi kuzungumza sana.
muhimu ni kwa kazi yangu niliifanya. Unfortunately, pengine tumombe Mwenyezi Mungu Raila akishaweza kuingia ile ripoti aweze kuiimplement baada ya ile kazi yote niliweza kuifanya.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tungependa tuendelee lakini muda,
Lakini pia ni muhimu uweze kuomba msamaha kwa wale waliouliza maswala mengine kuhusu biashara na mengine.
bila shaka. Bila shaka.
Yameulizwa maswali mingi na sikuweza kuyajibu.
Bila shaka. Bila shaka mpenzi mtazamaji, na hadi kufikia hapo sina kilichozidi wala kilichopungua kutoka kwenye meza ya KigodaChako.
Asante.
Tulikuwa tunazungumza na Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, mbunge wa Mvita na vile vile mgombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa kupitia chama cha ODM chini ya muungano wa Azimio One Kenya. Mimi ni Salim Swaleh, tunashukuru kwa muda wako. Jumatatu ijayo ni siku nyingine na mgeni mwingine na mazungumzo mengine. Kwa sasa nakutakia usiku mwema, kwa heri.